Warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kunijalia tukajalia tukafika hapa kwa wingi. Halafu namtakia rehema Bwana Mtume pamoja na masahaba wake. Wakubwa, mimi ninachouliza hii mambo ya udhalilishaji. Mmezungumza mambo ya udhalilishaji. Huu udhalilishaji kwanza, anayedhalilishwa huyu mtu anayedhalilishwa tuseme ni mwanamke peke yake au na wanaume? Kwa sababu nikasema hivyo, na maana mtu mwanamke ana umri, mtoto wa kike miaka 25, 26, anatoka Wete anamfuata mwanamume Pujini. Huyu akikamatwa, anakamatwa mwanamume na mahakamani atakiwa asiseme kitu, aseme mwanamke tu. Sasa aliyedhalilishwa pale mwanamke mwanamume? Nauliza, aliyedhalilishwa pale mwanamke au mwanamume? Kwa sababu sheria hapo nyuma tulipotoka sisi, marehemu Karume, sheria kama hii ilikuwepo, lakini akikamatwa mtu anafanya kitendo hicho, mwanamume akifungwa miaka 5, mwanamke 3. Mmezungumza, mnasema kuwa watu sasa hivi wameacha wanazungumza majumbani, sawa, kwa sababu tutamaliza nguvu kazi. Tuliona wazee nguvu kazi itamaliza, watabaki kina mama peke yao. Sasa watu kwa jumla wakakaa chini wakaamua, jamani, mambo mengine tuyazungumze tuyamalize, kwa sababu anayefungwa mwanamume tu, mwanamke hafungwi. Je, huyu mwanamke habaki? Eh? Mwanamke ana miaka 26 au miaka 30 anamfuata mtoto wa miaka 15, anaita chicken chips, anasema na chicken chips yangu bwana. Hey. Mambo poa. Hebu jaribuni kubadilisha sheria na wanawake nao wahukumiwe, waingie katika hatia. Msitupoteze wanaume tu. Kwani wanaume peke yao sisi ndio tuna hamu peke yetu? Wao hawana hamu?